Tulikuwa attacked by buffalo.
Hamna bana.
So sisi kuwa attacked, gari ndio lilikuwa attacked. Ranger amefungua mlango, just open the door, kwenye majani nyuma ametoka jamaa mmoja amepiga tairi ya nyuma kwenye Land Rover pale. Ameipiga ile pembe ikanata
Kwenye gari.
kwenye gari. Mimi nisha stuck somewhere for 3 days.
How?
3 good days.
Kwamba hamna civilization, hamna
Kwenye matope. No any civilization, bro.
hamna bana.
Simu unaifahamu, there is no any reception.
Eh?
Radio unazifahamu kwenye gari, there is no anyone communicating to you.
Wazungu wanasema middle of nowhere.
Middle of nowhere.
Eh?
Hakuna nyumba, hakuna chochote.
Sasa.
Lucky enough, sikuwa na wateja. Nilikuwa na tip kubwa ambayo nimewahi kuvunja dola 1,800 na kama tishilingi kama 400,000, 500,000, ambayo ilikuwa kubwa kwangu kwa sababu kipindi hicho nilikuwa kwamba ndo naanza kuwa bado mbichi.
Acha. Bado mbichi form 1 yani. Alafu unakuja unakutana na milioni 3 hiyo sijui na.
Bado mbichi, nilikuwa bado mbichi. Kwa hiyo ilikuwa ni tip nzuri na ni kati ya tip ambayo ilinifanya mimi nikaendelea kuipenda kazi yangu na kuenjoy.
Ukoona humu humu hatuachii.
Umu umu.
Are you looking for a luxury tent builder? I got you covered. Welcome to House of Canvas. We make fully furnished custom tents. Follow us on Instagram at House of Canvas TZ or email info@houseofcanvas.net. House of Canvas, we do canvas.
Sasa Patrick, kwenye hizi kazi zenu kuna changamoto, mnaenda kukutana na wanyamapori. Wanyamapori hawaelewi Kiswahili wala Kizungu. Ushaikutana na any animal encounter labda huko porini ukatupa story moja mbili?
Binara ameshakimbizwa na tembo.
Amna bana. Hebu tuhadisie story ilikuwaje?
Na so tembo moja, ilikuwa group of elephant.
Ehe. Ehe.
Hicho kipindi nilikuwa nafanya kazi ya research.
Sawa sawa.
Nakumbuka tulikuwa tuko Tarangire River. Nje ya magari tulikuwa tuna observe tembo walikuwa ambao walikuwa upande wa pili wa mto. Na tuko na ranger.
Sawa sawa.
Na sehemu tulikuwa tumekaa ni zile ngema za mto zile, ambao unaona imekuja unashuka mtoni, na ukiangalia vizuri unaona kabisa kuna sehemu ambayo ni njia ya wanyama, kwa sababu wanyama wanapita sehemu moja, especially elephant.
Sawa sawa.
Track, utaona kabisa track.
Sawa sawa.
Nakumbuka nilimuuliza ranger kwamba unafikiria tuko sahihi au tuko salama hapa? Akacheka akaniambia, mdogo wangu, relax bana.
Relax dogo. Form 1.
Kwanza mimi na bunduki hapa, hamna chochote kitachotokea.
Eh.
Trust me, haikupita hata dakika 5. Cha kwanza ambacho nikiona ni kijana tembo, sio mtoto, kijana.
Amna bana.
Amekuja amechungulia pale, na baada ya kutuona tunadhani kwanza walinusa, walismell. Baada ya kuja kuona kinachoendelea pale chini, alipiga ile kelele like, Ooh!
Kawashtua wenzake.
The whole group. Kwa sababu by that time ilikuwa ni mchana, wanakuja mtoni kutafuta maji. The whole group. Nilikuwa na wanafunzi wanne na profesa mmoja, kwa sababu tunafanya research. Professor nakumbuka she was almost like maybe 50 something, 60. She was the first one in the car, my friend.
Hamna, kama vita je vijana.
She was the first one in the car. Ndo pale ikagundua kwamba kweli kifo.
That's crazy. That is something else mwanangu.
She was the first one in the car.
Wow. That's crazy kwa sababu unajua kwenye hizi kazi zenu, kwenye hizi kazi zenu it's like mko na wazungu mnataka kuwafurahisha, lakini pia maisha yenu yako hatarini, kwa sababu sio kwamba kila kazi inakuwa rahisi.
Yes. Of course. Of course.
Kwa hiyo hilo grupu la elephant hapo lingewadaga lingewakanyaga kanyaga, mambo yangekuwa tofauti. Na hao wageni sasa, baada ya wakipitia challenge kama hiyo, baadaye wakati mmetulia, wanafurahigi au unakuta wamepanic tena, unabidi uwatulize? Ilikuwaje after the incident?
Kwanza nilikuwa na group ambao walikuwa wengi ni watoto, na maanisha wanafunzi ambao wanafanya research. Mtu mzima alikuwa kwenye gari yangu ni huyo profesa. Ranger alikuwa sio mtu mzima, kijana fulani, lakini maybe 30 something 40 there.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Huwaga lazima kuna pressure baada ya kile kitu kutokea.
Kabisa.
Lazima, kwa sababu kila mtu anafikiria kuhusu maisha yake, kila mtu anafikiria kuhusu hali yake. Lakini baada ya kile kitendo kutokea, kwanza tukaendelea research, tulikatiza pale pale, tukarudi kambini. Na lazima situation kama ile ikitokea, lazima tufanye, turudi tukae chini na tufanye waita debrief.
Debrief.
Kama kuna makosa tulifanya, tujue ni wapi tulikosea, ili next time tusirudie kufanya kile tena, kwa sababu ile so ilikuwa ni hatari tu asi kukimbia, lingetokea la kutokea pale, na tayari isingekuwa kitu kizuri kuanzia kwangu mimi as a guide, ranger as a ranger, company as a company, na ile project kama project, ama ile programu nzima kama programu nzima.
Nzima.
Kwa hiyo lazima ikitokea issue kama ile pale, turudi tukae chini tuanze kuzungumzia ile situation, ile scenario kuanzia inatokea mpaka mwisho. Na pale sika kitu ambacho tulijifunza kikubwa ni kwamba sio kwanza unatakiwa uhakikishe kwa asilimia kubwa uko sehemu ambalo unaweza kuona side zote, kusio na vichaka vingi kama uko nje ya gari. Ile sehemu tuliokuwa, ile ngema ya mtu ambao uko chini uoni kinachoendelea kule, ile ilikuwa ni that was a mistake, that was a mistake.
That was the mistake mliifanya.
Na tayari tushaona kabisa kuna njia za wanyama na ule muda ni tayari jua ni kali, kwa jinsi yote wanyama lazima watatafuta maji. Ile ilikuwa ni mistake. Kwa hiyo kuanzia pale sisi ni kwamba kikitokea chochote we need to sit down to figure out, tujue tunafanya kitu gani na tujue kwamba next time kikitokea jinsi gani ya kuepuka.
Sawa sawa, kwa sababu hapo kitu nilichopenda ni kwamba umeelezea the next step. Unajua mara nyingi tukisikia hivi vitu vimewatokea tunaogopa, tunajua labda mzungu ndo atakataa safari saa hiyo hiyo, lakini una analyze, unaambia bana ise pale tulikosea hapa, next time haitojirudia. Hata mimi kama msafiri nitakuwa more relaxed, hata na nitakukumbusha we guide, wewe umeona hapa, mbona kama simba huyu.
Of course, of course.
Ehe, hebu tupe ingine ambayo ulikutana na animal encounter kwenye kazi zako hizi.
Nyingine ni tulikuwa attacked by buffalo.
Amna bana.
So sisi kuwa attacked, gari ndio lilikuwa attacked.
Eh. Aha.
Lakini tulikuwa kwenye situation ambayo tulikuwa ndo tunaelekea kutoka nje ya gari. Situation ilikuwa hivi.
Aha.
Siku hiyo nilikuwa na group ya ni still hizo hizo kazi za research.
Mhm.
Nilikuwa na group ya wanafunzi ambao wanafanya research ya lion. Na hiyo sehemu kwa tunapita tumekutana na nyayo kubwa sana ya simba. So they want to get out of the car, wakapime. Kwa sababu kupima measurement, kujua ukubwa gani, wanaweza wakapiga mahesabu wakajua labda umri wake, wakajua size ya ule mnyama na kile kitu. Kwenye situation kama ile, kabla hajatoka nje ya gari, lazima niongee na ranger ni confirm. Kuconfirm ni kwamba yeye atoke nje ya gari na ku make sure the area is safe kabla sisi kuwa nje. Sasa nimemuuliza ranger kama kawaida. Nakumbuka kipindi hicho naendesha Land Rover, that was the story. Nime switch off the car, nimemuuliza ranger kama kawaida. Ranger amefungua mlango, just open the door kabla hajatoka nje kwenda kuangalia situation ilipo. Kwenye majani nyuma ametoka jamaa mmoja amepiga tairi ya nyuma kwenye Land Rover pale.
Sasa.
Na sio kwamba ile hit ya pap pap, no.
Ah ah.
Ameipiga ile pembe ikanata
Kwenye gari.
kwenye gari, kwenye tairi ya nyuma spare tire.
Ah.
Nakumbuka ilikuwa Tarangire.
Mm, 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 mm.
Poacher's Hide. So mbuyu uliotoboka, kwa sababu watu siku hizi wanajua mbuyu.
Mm, mm.
Poacher's Hide ndio ilikuwa mitaa ile kule. Na itafuta njia mlima Tarangire nitokee chini niendelee na mambo yangu.
Sawa sawa. Mlifanyaje sasa hapo?
Nakumbuka ilikuwa saa 4 asubuhi, the same thing. Pale pale wale wanafunzi wakaniambia, "Patrick, we are done. Let's go back home.
Hamna bana.
We are done. Let's go back home."
Na ule ranger alikuwa salama lakini.
Ranger alikuwa salama kwa sababu alikuwa hajatoka kwenye gari, ndo amefungua mlango wa Land Rover. Mimi ndo nasikia impact nyuma, ba! Yaani ndo amefungua mlango. Yaani unajua wage kuna jinsi wanavyokaa kwenye gari na kuna namna anaweka ile bunduki yake kuise.
Mm. Eh.
Yaani amefungua mlango hata hajashusha mguu kutoka na vitu vyake.
Mm.
Ndio situation kama imetokea.
Wow. Sasa hiyo ni changamoto ya kwenye kazi. Ya, jamani msiogope, watu wasije wakaogopa kufanya hii kazi.
Ah, challenge ziko.
Wakajua bana nazo kila siku tunakuja tunagombana na wanyama.
No, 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 no.
Sasa nataka tuende kwenye mafanikio ya kazi. Hiyo ni challenge za kazi.
Yes.
Twende sasa kwenye mafanikio ya kazi.
Ndio.
Tunasikia kuna vitu viwili ambavyo nyie guides mnaongeleaga. Kuna commission na tip. Kwa hiyo tuambie ni tip gani kubwa uliowahi kupiga na commission gani kubwa ambayo ulishawahi kupiga kwenye, na utupe hizo story mbili hapo.
Tipu kubwa ambayo ni kupiga.
Na definition kwamba tip ni nini na commission, kwa sababu wengine sio watu wa utalii wanaotutizama hawaelewi.
Sasa labda tuanzie hapo kwenye definition.
Aha.
Tukiongelea tip, tuanze kwenye tip.
Mm.
Tip ni shukrani ambayo mgeni anakupatia mwisho wa siku baada ya kufanya kazi yake.
Mhm. Sawa sawa.
Kwa hiyo uzuri wa kazi yako ndo utadefine kiwango cha ile asante ambayo atakupatia.
Sawa sawa.
Watu wengi wako kwenye ile mentality kwamba asante au tip lazima ije kwenye term of money.
Mm.
Hapana.
Mm.
Kuna muda inaweza kaja kwa jinsi ya vitu, labda mwisho wa siku labda akakupatia kamera yake kwamba kwa sababu nimekuona unapenda kupiga picha, tumia kwenda kupigia picha.
Mm. Sawa sawa. Shukran. Mm. Wow.
Au kuna muda anaweza kukupatia labda like computer, vitu kama vile pale.
Mm.
Kuna muda mwingi nimeshakuwa tip hata vitabu ambavyo vina make maana kubwa sana kuliko hata pesa ambayo angenipatia kwa ule muda.
Sawa sawa.
Na commission ni pale ambapo unakuta umempeleka mgeni kwenye baadhi ya sehemu kufanya manunuzi, na anapofanya manunuzi kuna baadhi ya pasenti ambayo unapatiwa na duka lile pale kama shukrani yako wewe kuwapelekea mteja, kwa sababu ile ni jinsi ya wao wanavyotangaza biashara yao.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Sawa sawa.
Wanatangaza biashara yao kwa kutumia guides ambao ndio ambassador wanaobeba watu.
Mm. Kweli.
So wewe unapompeleka mteja pale na akanunua chochote, maana yake wenyewe ni ile kukupa wewe shukrani kwamba asante kwa kuniletea mteja mimi.
Mm. Sawa. Ehe, haya twende sasa tip kubwa ambayo ushai kuvunja, yaani kwamba tupe tu in a ballpark.
Yes.
So lazima ehe.
Ni tip kubwa ambayo nimewahi kuvunja dola 1,800 na kama shilingi kama 400,000 500,000, ambayo ilikuwa kubwa kwangu kwa sababu kipindi hicho nilikuwa kwamba ndo naanza kuwa bado mbichi,
Acha. Bado mbichi form 1 yani. Afu unakuja unakutana na milioni 3 hiyo sijui na.
bado mbichi, nilikuwa bado mbichi.
Ah.
Kwa hiyo ilikuwa ni tip nzuri na ni kati ya tip ambayo ilinifanya mimi nikaendelea kuipenda kazi yangu na kuenjoy.
Mm. Ukoona humu humu hatuachii.
Humu humu.
Ehe, na commission kubwa ambayo ulishawahi kupewa?
Commission John nimeshapata mpaka milioni 5 ambayo ndo kubwa kwangu sana.
Hamna bana.
Nipata mteja ambaye alienda kanunua Tanzanite, nikapata milioni 5 yangu hapo commission.
Jamani, hao wageni wa Tanzanite mnawatoa wapi wazee? Kuna jamaa naye aliniambiaga alienda tu akashangaa amepewa bahasha yake bana, hiyo hiyo hapo.
Kweli kwanza ni vitu viwili.
Mm. Mm.
Kiukweli ni bahati ya mtu. Kwa sababu sio kila mgeni ambaye yuko interested in Tanzanite, wala sio kila mgeni ambaye anaweza ku afford Tanzanite.
Mm. Sawa.
Kuna wateja wengi wanaosafiri bro, hawawezi ku afford hivyo vitu.
Mm. So kila mzungu ni tajiri.
Sio kila mzungu ni tajiri.
Mm.
Mimi nimekaa nao muda mrefu mmoja kujifunza kitu kimoja, labda tutaongelea baadaye.
Mm.
They save a lot.
Hello everybody, welcome back to Safari Podcast. Sasa tunaendelea na sehemu yetu ya tatu ya interview na Brother Dazo. Tumejifunza vitu vingi hapo nyuma. Please keep on watching, don't forget to subscribe, like and share. Okay Dazo, sasa saizi kuna aina nyingi za utalii. Nilikutana na dada mmoja wa Uganda akaniambia Tanzania hatuna meditation travel. Kwa hiyo kwa kufanya kazi kwa muda mrefu, aina gani ya utalii ambao labda product mpya ambao unaweza ukaisuggest kwa watu ambao inaweza ikawa ikaleta utofauti kidogo?
Naweza kasuggest kitu kimoja kizuri ambacho sio nakisuggest tu hata mwenyewe nakifanya kwa asilimia kubwa sana.
Mm.
Tuna hichi kitu sasa hivi ambacho tunakiita detox tourism.
Detox tourism.
Tourism.
Mhm.
Detox tourism inakuwa ni style ya tofauti na utalii wanaofanya watu wengi sana.
Sawa sawa.
Maanake hii inalenga wale wateja ambao wanahitaji kutoka kujitoa kwenye maisha ya kawaida.
Mm.
Stay out of network, internet, emails na kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maanake wanajitahidi kujitengeneza na kuwa connected to nature kwa different ways kama hivyo.
Sawa sawa.
Maanake ninachokifanya mimi, yes, still I sell safari, lakini safari ninazoziuza ni kwamba I would try as much as can, na ndio maana nyingi nazifanya kwenye special campsite, maanake hatuna internet.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Safari tunazozifanya hizo game drive with no convoy, more of the private game drive, not private, private, still in Serengeti, lakini tunachukua route ambazo is less cars au sometimes hakuna magari kabisa.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Mm. Oh.
Kuto kufanya game drive ya redio,
Mm. Sawa.
kwa sababu hicho, unajua shida ya redio ni kwamba inatengeneza mkusanyiko wa watu wengi sana, sio nzuri kwa wanyama.
Hebu tustack hapo kidogo. Hii ya redio inakuwaje kwamba mimi nilijua redio zile ndo zinawatumia nyie kuambia wanyama wako wapi na wapi kuna shida na nini. Sasa kwa nini wewe unasema sio nzuri kutumika kwenye game drive?
Kwa mtazamo wangu, huu ni mtazamo wangu, siongelei majority ya watu wengi.
Kwa mtazamo wako. Sawa sawa. Of course, of course.
Redio zilizoko kwa ajili ya emergency.
Mm.
Kuna tatizo, you have a breakdown, umekwama, unahitaji msaada labda kujua location na sehemu unapokwenda, yale ndo matumizi ya redio.
Mm. Sawa sawa.
Lakini sasa hivi to be honest, yanatumika tofauti na vibaya sana.
Mm.
Tena kuna muda matumizi ya redio mpaka yanakuwa mabaya zaidi.
Kwa nini? Kivipi yani?
Mabaya zaidi ni kwamba inafikia sehemu mpaka watu watamkiana maneno mabaya kwenye maredio, matusi kwenye maredio.
Wanatukanana.
Na ndio maana watu wengi ambao tumezoea we don't use radios kwa sababu vitu kama hivyo.
Na ule msemo nimeshaendaga porini, wanasema mtaji wazee, nipeni mtaji wazee. Yaani mtoto tumeingia tu unasikia anasema wazee, nipeni mtaji. What does that mean?
Mtaji inamaanisha ndio hiyo saa wakupe maelezo au maeneo ambayo kuna wanyama. Kwamba nikwambie sasa naomba mtaji, naomba mtaji wa sharubu.
Sawa sawa.
Maanake naomba niambie maeneo gani umeona simba, kwamba maanake niende na mimi nikaangalie. Kwanza inapoteza creativity ya guiding. Kwa sababu tukiongelea guiding au game drive, acha tuongelee game drive, inapoteza creativity ya game drive. Kwa sababu maana game drive ni mimi na wageni wangu niendeshe searching for the animals. So kusikiliza redio na kuendesha drrrr, lion, drrrr, leopard, drrrr, cheetah, it doesn't create that meaning of game drive. Na mwisho wa siku ukiishia kuwa a radio game driver, unaishia kutembea kukimbizana mitaji ambao kuna muda you miss ile mitaji kwa sababu utakimbia, oh, kuna wachini wameonekana mahala, trrr, unaenda amepotea.
Kwa sababu nature is dynamic, inabadilika kila saa.
Ile sio zoo. Hicho ni swala la kwanza, ile sio zoo. Yule cheetah sio maana anaambiwa kaa hapa subiria magari yaje upigwe picha. No, they have their own mission, they have their own movement. They have the family to feed. Wana watoto wa kuwafundisha mambo. Wana moment zao pia. So tunataka kwanza to respect them. Kwa sababu mfano mzuri ambao nakupa Binara, hapa ni kwako. Sawa eh? Umenialika mimi kuja kama mgeni wako na umeagree mimi kuwepo hapa.
Sawa sawa. Sawa.
Sidhani kama utasikia amani mimi nikifikia kwako nikaanza kuvuka mipaka, niko juu ya meza na rukaruka, mara simeshika vile navuka.
Ni kweli, ni kweli.
Hicho ndio kitu tunachofanyia wale wanyama.
Pale Serengeti sio kwetu, ni kwa wale simba, wale tembo, wale nani.
It's not our home. It's there. Eh, ni kwao. Pale ni kwao. Kwa hiyo sisi kuwa pale nitakuwa tu sisi ndio tuwa respect wale.
Very clever. Sawa sawa.
Respect ya kwanza ndio hiyo, kuanzia kwenye radio game drive. Ndio tengeneza jamu kubwa kwenye mnyama. Let's say simba wako kuna ile kitu tunaitaga honeymoon, kwamba they are in mating season. Kwanza wamejitoa kwenye pride, waende wakakaa wenyewe, maanake they need their moment. Hicho ni cha kwanza.
Sawa.
Cha pili, tumeenda sisi pale na magari yetu durr, tunazunguka. Wewe unajisikiaje kama ungekuwa kwenye moment kama hiyo nyumbani kwako na mke wako, alafu watu kwa madirisha wanakuchungulia and they even knock, kong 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 kong, open window, we want to see? Ungejisikiaje?
Kuna ile tabia moja wanasema gaidi anawasha injini ili simba asimame au nini. Hiyo ni kweli, ili wapate picha nzuri, ili mgeni ampate mnyama yuko in motion, itatengeneza baadaye mambo ya tipu nini.
We have some of crazy guys.
Amna bana.
Some of people doing that. Some of people doing off-roads kwa ajili ya kufanyaje? Kuwafurahisha wageni. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja Binara, and I tell you the truth.
Ndio kaka.
Hawafurahishi wageni, wanajaribia wenyewe. Na ndo hao mwisho wa siku always they complain kwamba hawapewi tipu nzuri au mboneka nzuri. Mgeni utampeleka pale, atapiga picha, yes, atacheka, ataondoka, hatakwambia kitu yoyote, ila trust me, hajapenda ulichokifanya. Na wale wale wageni, kumbuka kwenye mahoteli wanakaa na kudiscuss mambo yao. Kuna muda hata wale wateja wako wenyewe wanadiscuss na wateja wengine, na kila mteja ana hisia tofauti ya kile kitu ambacho unakifanya.
Na wageni wako sensitive sana na masuala ya mazingira.
Very sensitive. Very sensitive.
Nilikuwa nafanya interview moja na Clouds FM, wakasema namna gani teknolojia inatumika kwenye utalii. Nikawaambia kwamba si kule hamna mabobo ya plastiki, hadi mbao tunajaribu kutengeneza mbao za plastiki ili zisiliwe na mchwa na vitu kama hivyo. Teknolojia inakuwa. Wewe kama guide, unaona teknolojia itakuja itachukua kazi zenu na AI zitaingia, magari yatakuja ambayo yanajiendesha wenyewe. Kwa hiyo dereva yuko wapi? Mawaita ni marobot, dereva yuko wapi? Kwa sababu inaogopesha mkuu, ishaingia, inaogopesha.
Ishaingia.
Tunafanyaje? Hebu tupe mwanga hapo.
Ishaingia na imeingia kwa asilimia kubwa sana na kiukweli ndio tutapoteza ajira watu wengi sana, kwa sababu sasa hivi tayari tuna wageni wengi sana ambao wanafanya self drive.
Hamna. Na ikoje? Hebu elezee watu wetu.
Self drive ni pale ambapo mgeni anakuja anakodisha gari akiwa hapa na kuamua kwenda porini yeye mwenyewe kujiendesha na kuangalia wanyama. Watu watajiuliza wao wanajuaje njia na vitu kama vile pale. Wanatumia GPS na vitu kama vile pale, kufind locations na vitu kama vile pale. So yes, it's right kwa sababu kila mtu ana jinsi yake ambayo anataka safari yake iwe au ana jinsi yake ambayo anataka adventure yake iwe. Lakini kuna vitu ambavyo ana miss. Na mimi nakwambia yule mgeni ambaye anafanya self drive, hapati utamu anayopata mgeni ambaye yuko na guide.
Hapo ndo ubishi wetu ulikuwa, nikataka unielezee. Hebu tuambie wewe kama guide mnajiteteaje kwamba ise bana, you still need us. Why do we need you?
Yaani swala ni hivi John, tunajitetea ndio, they still need us kwa namna moja, kwanza kwa ajili ya kuilinda kazi yetu, lakini in reality kuna muda ambao hata kuna vitu tunasema kwamba let it be, lakini wataona umuhimu wake.
Ehe.
Guide wana umuhimu mkubwa sana kwenye industry.
Ni kweli.
Guide kuwepo pale, labda kwa sababu sasa hivi tuna watu wengi still wameingilia huku ambao they are not professional, kwa sababu kuna drivers, just the drivers, na kuna driver guides.
True. Tofauti ikoje hapo? Hebu tuelezee.
Drivers, they just drive the cars, wanaendesha magari tu, ila hawana professionalism ya ile kazi. Hawajui kumjali mteja, they don't know, hawajui jinsi ya kumstudy mteja. Kwa sababu kuna muda binara, mimi niko kwenye gari nikiangalia driving mirror yangu yanatosha kabisa kusema kwamba wageni wangu wamechoka, they had enough day, natakiwa niwaendeshe niwarudishe hotelini bila wenyewe kuniambia. Kuna muda nikiangalia kwenye driving mirror yangu pale najua kabisa kwamba mgeni wangu yuko comfortable na safari na ana enjoy the way I'm driving or not. Sio watu wengi, watu wote ambao wanaweza kufanya hicho kitu. Na uwezo wa kuangalia kabisa nikajua mteja wangu leo kwa hizi siku mbili tatu nimesafiri naye, anavyoonekana leo hayuko okay, natakiwa nimuulize ana shida gani, ndio maana naweza kumsaidia.
Kwa hiyo sasa hao madereva wao wanavunja sheria gani ambazo labda umeshaiziona hadi ukasema hawa sio kama sisi, sisi ni guides, wao ni drivers? Kwa sababu nilienda Zanzibar wakawa wanasema kuna tofauti kati ya guide na beach boy, kwamba beach boy ndo huyo hapo, kwamba ana access na beach lakini hajui marine life, hajui nini, hajui kitu chochote.
Yes.
Kwa hiyo na sisi huku ni makosa gani ambao madereva wanafanya ambao hata labda wanatuangalia wanatakiwa wajifunze, au ni kwamba watafute tu muda waende shule?
Cha kwanza, makosa makubwa sana ambayo nimeona mimi kibinafsi kibinadamu ambayo yanafanyika porini sana. Kwanza, kuna swala linaloitwa overspeeding. Watu wanaendesha kama vichaa, siku hizi tunawaita zombie drivers. Nature barabara zetu kuna muda ni vumbi, kuna muda ni matope. Na boss muda wote ule ni hatari still. Vumbi manake likitimka uoni. Matope manake akizidi mvua ikinyesha ni rahisi sana kukuvuta kakuingiza kwenye ngema gari au kitu gani. Kwa hiyo muda wote huo unahitaji kuwa na akili timamu za kutumia. Kwanza overspeeding, cha kwanza. Cha pili ndio hizo off-roading. Kusumbua wanyama. Mimi nataka nikupe kitu kimoja leo na nichakisuhudia zaidi ya mara moja. Kuna vijana, mimi mwenyewe kijana, lakini kuna vijana mpaka sasa hivi wanaendesha, wanaenda karibu na mnyama, karibu ya simba. Yule simba amelala, tofauti na kuwasha gari ili kumnyanyua anyanyuke wapate picha. Wana zile sauti za wanyama wanaziweka. Wanatembea na vispika kwenye magari yao na simu zao internet. Kwa mfano simba ile anavolia ile kuroo ile. Au kama ni fisi vile wanavocheka kupoint kama kuna chakula. Kwa sababu unajua fisi wana design yao, eh? Kuna kucheka, kuna ile ya kawaida. Maana yake kucheka ni kuitwa kwamba oya kuna msosi hapa, njoo tupige msosi.
That's no.
Trust me, na nishaona zaidi ya mara moja, na mimi ni kati ya mtu ambao huwa na react vibaya sana nikishaona hicho kitu. I hate that.
Ni kama wana interfere in nature.
They interfere big time, bro.
Kwa ule simba anajua hyena anakuja, kumbe hamna hyena.
Big time. Hakuna yena.
Simba anajua kwamba anakuja mnyama simba mwenzangu, kumbe hamna.
Hakuna.
Ni mtu ana bluetooth speaker yake.
Ni mtu ana Bluetooth speaker na play. Kwa sababu gani? Kumnyanyua mnyama, kuentertain wateja. Kumbuka ile is not, ile so zoo, bro. Kama mteja anahitaji entertainment, aende zoo, sio national park.
Ni kweli hasa. Na sisi ziko huko kwa zoo nzuri.
Waende sio national park, especially sio national park zetu.
Lakini ranger kukamata unafanya hivyo lazima uchapwe.
Una tatizo kubwa sana, yaani una tatizo kubwa sana.
Kwa sheria iruhusu.
Lakini sasa shida inakuja wapi Binara? Tuna marenja wengi, hiyo ndio sawa, lakini hatupaswi kufikia kwa kufuatwafuatwa kila saa kwamba rrr, oya unafanya nini hapo oya. Tayari sisi kama guide tunajua umuhimu wa kazi zetu na tunajua tunachokifanya kitu gani. Hawa wanyama au ile Serengeti au ile Tarangire pale, tusipoitunza leo, sidhani kama watoto wetu watakuja kufaidi chochote kupitia pale, kuanzia hizo off-roading, kuanzia destruction of animals na kila kitu.
Kabisa kabisa.
Hawezi, haitatoboa.
Haitatoboa, it won't last for long. Sasa tumalize na swali letu hapo la mwisho.
Yes.
Kuna trip tofauti, kuna hii wageni wa ndege tunawasikia. Hao wageni wa ndege wakoje na tofauti yao na hao wageni ambao wanaenda kuangalia Big Five na vitu vingine ikoje hapo kwa kijana ambao bado yuko shule anajifunza? Hebu tu enlighten kidogo.
So kuna tofauti mkubwa, kuna tofauti ya wageni ambao tunaita wageni wa Big Five na kuna wageni ambao wanakuja specific for birds, yani specific kwa ajili ya ndege.
Sawa sawa.
Wageni wengi ambao wanakuja specific kwa ajili ya ndege, kwanza sio mara ya kwanza kwao kusafiri, especially kwa hizo safari kama hizo. Na cha pili, wanajua specific ni kitu gani ambacho nakitaka. Mimi nishasafiri na wateja ambao washafanya bird watching sehemu nyingi sana, nchi nyingi sana, ikiwepo South Africa, Botswana, Namibia, a lot of places.
Sawa sawa.
Lakini walikuwa wamekuja Tanzania kwa ajili ya specific species ya ndege ambao wanapatikana hapa tu.
Oh.
Tuna mmoja anaitwa Bees Lilac, anapatikana yes, mitaa Mbuga Nyeupe pale Enkaret, sawa.
Business luck, Yes. Encourage, yes. Sawa sawa.
Kuna nyingine ambayo anapatikana Kilimanjaro, anaitwa sijui Kilimanjaro ni nini, yuko na white, kuna sehemu nyingine, sawa.
Ah, kwa hiyo hamna nchi ingine yoyote.
Wale wageni specific walikuja kwa ajili ya hicho kitu. Kwa hiyo they are bird watcher. Hata mimi nikiuza safari niko Serengeti, mimi si deal na animals, I'm dealing with the birds.
Sir.
Wana nilichokwambia kwamba so one time travelers, maana yake travel mara nyingi, na ndio maana concept ya watu inakuja kwamba ukienda na bird watchers you get good money kwa sababu they are rich. Yes, they are rich kwa sababu mtu ana travel sana, they can afford, yeah?
They can afford it.
They can afford. Kwa wale wateja wanakuwa na taste tofauti sana, japokuwa ile taste yao ukienda nayo ndio utaishia kuona vitu vingi sana vizuri, kwa sababu mimi nitadili naanza kumwangalia huyu lilac breasted roller amekaa vizuri, sio nini, afu kidogo what is there? Kumbe kuna wajuu au kuna leopard nyuma ule lilac breasted roller.
Sawa.
Lakini wewe uliopita ambao you are not basing with the lilac breasted roller, unafukuzia tembo, hautamuona ule yule wa juu.
Sawa sawa.
Mimi huwaga na usemi mmoja ambao napenda kusema, with bird watching nothing goes wrong.
Very true. Okay. Okay, sasa tumalize swali letu la mwisho. What advice do you have for the young guys watching here? Okay, we already advised them enough. No, let's scratch that.
Yeah.
Why should a traveler come to Tanzania? For any traveler watching us right now, what makes Tanzania better than any other country in the world to do a safari or to travel?
Yes.
Why us, Dazo?
Kwanza, why Tanzania? Cha kwanza, usalama. It's a peace.
Please answer this in English. We are aiming it for English. Why Tanzania?
All right.
Yeah.
Why Tanzania? First, security way. Tanzania, kwa security, with the security we are in better and better position, to be honest. So any tourist who want to come to Tanzania, they should not thinking about their safety. That's first. Second, geographic way of the country. Tanzania provide a lot of different areas, provide a lot of national parks with a lot of different animals, maybe the same animals, but with a different landscape and different views. So there's a big opportunity of the any tourist who come to Tanzania to enjoy according to what they want, according to how they want their holiday to be. We have so many areas like Serengeti, which is really famous with wildebeest migration in Big Five and other things. We have Gombe National Park or Male National Park, which is very famous with gorillas, I mean chimpanzees and other things. We have Mkomazi National Park, which is very big with the Rhino Research Center, Wild Dog Research Center, and the other things. Tuna Mount Kilimanjaro, tuna Oldonyo Lengai, the active mountain of gold. I mean, the active volcano, which is a mountain of gold in Maasai traditional way. So there's a big opportunity of the tourists to come in Tanzania and enjoy. Out of being safe, out of having a better guides, local, who knows the environment and who knows how to put that spicy in your safari and make you feel comfortable.
Wow.
So I think for those few things, that's the best reason for any tourist to come to Tanzania.
Yeah, we also have Zanzibar. We also have beautiful beaches.
Yes.
Like, we are blessed, man.
Yes. We are blessed big time.
We are blessed. Thank you very much for coming through, brother.
Big time. Ah, asante sana.
It's always been an honor. We've met in the previous life as musicians, as colleagues, and now we are meeting again in the tourism industry.
Yes. Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh. Yes.
I am very happy, brother. Shukran sana.
Yes.
This was a nice interview, man.
Asante sana, bro. Thank you so much.
And cut.